Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nzuri ya leo ambayo kwa akili zangu, kwa ufahamu wangu sikutegemea, lakini kumbe mbingu zilijua kwamba nitasimama mbele zenu. Ninasema asante Baba kwa kunipa nafasi hii. Kwanza ninasema asante kwa kuitii sauti ya Roho Mtakatifu. Pia asante kwa kunipa nafasi hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asante Baba kwa ajili ya malezi yako mazuri. Ninamuita baba kwa sababu hata kama tunalingana umri, lakini mimi huyu ni baba yangu kiroho. Kiroho napaswa kumuita baba. Namuheshimu kama baba yangu kiroho hata kama tunalingana umri. Amen. Ninamtii Bwana toka siku ile aliposema kwamba huyu ni baba yako. Na mimi naendelea kumuita baba. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tumtukuze huyu Mungu wa baba yetu. Amen. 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 Tumuinue huyu Mungu wa baba yetu ambaye yuko mahali hapa anatulea. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ninasema asante kwa majina, najua wengi mnanifahamu, sio nifahamu. Naitwa Nabii Adeline, mtoto wa mahali hapa, madhabahu hii ya Covenant. Nalelewa katika uongozi wa Jofis Dr. Chikojo.
Amen.
Dr. Bishop Chikojo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Tutasoma ile Luka 7 kuanzia mstari wa 18. Wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hayo yote. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu, na wengi aliwakirimia kuona. Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mlioyaona na kuyasikia. Vipofu wanapata kuona. Amen.
Amen.
Vipofu wanapata kuona. Viwete wanatembea. Wenye ukoma wanatakasika. Viziwi wanasikia. Wafu wanafufuliwa. Masikini wanahubiriwa habari njema.
Amen.
Na heri mtu yule asiyechukizwa nami. Amen.
Amen.
Heri mtu yule asiyechukizwa nami. Heri mtu yule asiyechukizwa na Bwana.
Amen.
Amen. Heri mtu yule asiyechukizwa na Kristo, apendezwaye na amani yake na haki yake. Amen.
Amen.
Anasema basi wajumbe wa Yohana walipokwisha kuondoka, alianza kuwaambia makutano habari za Yohana. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Jueni watu wenye mavazi ya utukufu wanaokula raha wamo katika majumba ya kifalme. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mlienda kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye zaidi ya nabii. Naam, nawaambia, na aliye zaidi ya nabii, huyo ndiye aliyeandikiwa haya. Amen.
Amen.
Aliye zaidi ya nabii ndiye aliyeandikiwa haya. Aliye zaidi ya nabii ni Kristo, na ndiyo aliyeandikiwa kitabu hiki. Amen. Yeye ndiye. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunaona hapa Yohana alishikwa akapelekwa gerezani. Sababu ya kupelekwa gerezani ilikuwa ni kwamba alikuwa amemwambia Mfalme Herode kwamba amwache mke wa ndugu yake. Kwa hiyo Herode akawa amechukia kwa sababu alimhubiria. Ina maana yeye alikuwa haogopi kwenda kwa yoyote kumhubiria.
Ya kumweleza ile kweli ya Mungu. Alienda akamhubiria, akaona kama ameambiwa ile kweli kwamba kwa nini ufanye uzinzi, kwa nini uoe mke wa ndugu yako. Na ndipo alipomchukua Yohana na kumuingiza gerezani. Alipoingia gerezani, kule gerezani kuna mateso. Kule kuna shida, kuna taabu. Lakini akafikiria, akasema mbona yupo Yesu? Aliwaza hivi ndio nilikuwa nikimhubiria kwamba yeye ajaye nyuma yangu yuko mbele yangu. Nilikuwa nitengenezeni mapito ya Bwana. Yupo wapi sasa? Maana alitegemea kwamba alipoingizwa kule gerezani akasema hapa hakuna shida. Yesu atakuja tu kunitoa. Yesu atakuja tu, ataongea na watu, atafanya vyovyote nitaondolewa. Akiwa katika hali ya mwili kama binadamu wengine. Lakini alipoona kimya Yesu hajaenda kumtoa gerezani, ndipo hapo akawa na mashaka na huyu Yesu kwamba inakuwaje? Mbona huku mimi napata shida na yule Yesu anajua hizi habari kwamba mimi nimewekwa huku lakini haji kunitetea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndipo alipotuma wanafunzi wawili, hebu nendeni kwa yule mtu. Huyu sasa isema mtu mara kawa haelewielewi. Hebu nendeni mkamuulize, je, ni yeye yule? Ni yule kweli tunasema kwamba habari zake kwamba anakuja au tumsubiri mwingine?
Amen.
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 Amen. Na Bwana alijua kwa nini anauliza vile. Kwa nini anauliza vile? Lakini akamwambia nendeni mkaulize kwa Yohana. Mwambieni Yohana huku mambo ni moto. Amen. Huku mambo ni fire. Amen. Huku watu wanaokolewa, mwambieni Yohana. Mwambieni Yohana huku watu wanaponywa. Mwambieni Yohana viwete wanatembea. Mwambieni Yohana jamani viziwi wanasikia. Mwambieni Yohana vipofu wanaona. Mwambieni Yohana watu wanafufuliwa. Mpeleke taarifa. Mkamwambie Yohana. Mkamweleze Yohana. Huku kazi ya Mungu inaendelea. Huku kazi ya Mungu inaendelea. Watu wanaokolewa. Amen. Wachawi wanaokolewa. Mapepo yanakimbia. Majini yanakimbia kwa jina la Yesu. Magonjwa yanakimbia. Nendeni mkamweleze Yohana. Mkamweleze Yohana kwamba watu wanaokolewa. Watu wanaacha dhambi. Amen. Watu wanaacha dhambi. Waongo wanaacha uongo. Wenye viburi wanaacha. Wenye hasira wanaacha hasira zao. Wazinzi wanaacha uzinzi. Wenye mikoba ya uchawi wanatupa. Amen. Amen. Nendeni mkamweleze Yohana.
Amen.
Na heri mtu yule asiyechukizwa nami.
Amen.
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 Heri mtu yule asiyechukizwa nami.
Amen.
Maana watu wanategemea kupita tu kwenye starehe. Wakiingia kwenye wokovu wanategemea kupata raha. Utafikiri zile shida kabla hawajaokoka kule hawakuzipata. Wakiingia kanisani, wakishaokolewa, wakipita katika mapito ndio kama hivi, yani anawaza hivi huyu Yesu kweli yupo? Hivi huyu Yesu kweli aliniita niokoke? Kwa nini ninapita katika haya? Kwa nini ninapita katika magonjwa haya? Kwa nini ninapita katika dhiki hizi? Kwa nini? Lakini tunamuona ndugu yetu, tunamuona Daudi. Daudi alimjua Mungu. Amen. Daudi anasemaje? Anasema alipopita katika yale mateso, katika zile taabu, anasema nalimuona Bwana mbele yangu.
Amen.
Amen. Daudi anasema alipopita, anasema nalimuona Bwana mbele yangu.
Amen.
Amen. Hakuona kukosa chumvi. Mwingine chumvi tu. Kutwa nzima hamuoni Bwana. Anasahau yote ya nyuma. Amen. Anasema hivi nakuwaje? Mimi leo sina chumvi humu ndani. Sina chumvi. Sina chumvi. Chumvi. Sina chumvi. Yaani hiyo anamkosea Bwana. Hapo hapo. Anamkosea Bwana. Hapo hapo anamkosea, anaona kama hayupo. Kama hayupo. Kama hayupo, kama Bwana hayupo, kama Bwana hayupo. Kama hayupo. Lakini kumbe yupo. Amen. Tatizo kidogo, yani mtu amekutwa tu na tatizo kidogo, amuoni Bwana mbele yake. Anafuta kabisa yote, wema wote, ile hata pumzi anayopumua kwamba afikiri kwamba hii pumzi hii ni ya bure, ningelipia miaka yote hii nisingeweza. Afikiri kabisa kwamba hii pumzi, afikiri hata mikono hivi nafanya fanyaje hivi, ni uwezo wa nani huu? Afikiri hivi natembeaje, nakimbiaje? Awazi haya, afikiri. Pumzi hii, afikiri uzima aliyompa Bwana, ufikiri. Yupo kufikiria mambo ya mwili tu muda wote. Amen.
Fikirini yaliyo juu, sifikiri yaliyo chini. Amen. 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 Maana utasema wewe unamkana Bwana, maana amesema heri mtu asiyechukizwa nani? Unaweza ukachukizwa na Bwana kwa ajili ya tatizo dogo tu, lakini wapo waliosimama na Bwana wakikusimulia matatizo ni makubwa makubwa, na yaani mpaka unasema kweli wewe umepita hapa, umevumilia hili eh? Wapo. Na siku ile Bwana anasema yeye asumbuke na mwanadamu. Bwana anasema ile siku ya unyakuo, kama wewe utasema mimi nilishindwa kuabudu, nilishindwa kukutumikia kwa sababu niliumwa, kwa sababu mume wangu alinisumbua, kwa sababu mke alinisumbua, kwa sababu kanisa lilinitenga, hawakuja kunisalimia. Anasema atasimamisha hata mtu mmoja, atamsimamisha ile siku, atajivunia huyo huyo mmoja, atasema huyu mbona alipita katika hili kama lako tena zaidi ya la kwako alipitia, umemuona? Je, huyu mbona alipita? Umeona? Lakini ameshinda. Wewe ulishindwaje? Ni tamaa zako. Hujaribiwi na Mungu, unajaribiwa na tamaa zako, tamaa za dunia, tamaa za dunia. Ukipenda uongo utajaribiwa na uongo muda wote, unatamani kuongea ongea uongo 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 muda wote unaongea uongo. Amen. Ukipenda uzushi utachukua maneno ya hapo utayapeleka ya pale. Umeona? Sababu huyo ndio kiu yako. Utachukua lazima hii niambie, lazima nimpelekee bishop akalisikie na yeye. Hata akishalisikia. Eh? Au lazima nimpelekee fulani naye akajue. Umeona tamaa zako? Tamaa zako. Tamaa zako. Wivu unaweza kuwa ni tamaa yako mwenyewe. Umeingiza tamaa yako mwenyewe ukatamani. Eh? Eh? Uzinzi. Tamaa yako mwenyewe. Tamaa yako, ukamwona binti tu ukaanza kuchanganyikiwa. Eh? Ukamwona tu kijana wa kiume ukachanganyikiwa. Tamaa yako inakupeleka. Amen. Kwa siku kama unajaribiwa na Bwana, zile ni tamaa zako. Amen. Ambapo siku ile wapo ambao wameshinda, watakuwa washindi. Wewe cheza na wokovu. Ona kama Bwana hayupo. Lakini wapo siku ile watakaoshinda. Amen. Watakaoshinda kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaona pia walioshinda. Mbona baba yetu Ibrahimu? Baba yetu kipenzi. Amen. Ambaye baba yetu pia anatufundisha mahali hapo siku zote habari za Ibrahimu. Anatufundisha. Yeye alipoambiwa kuhusu ile ahadi, anasema yeye alishangilia. Hakuona kama tatizo, alipoambiwa kwamba Bwana baada ya muda fulani utapata mtoto. Utamzaa mtoto Isaka. Utamuita jina, utamzaa mtoto wa kiume, utamuita jina lake Isaka. Utazaa mtoto. Yeye alipopewa hiyo ahadi, hakuendelea kulalamika. Ila yeye anasema alipoziona zile ahadi alishangilia. Hata kama hajaziona bado, akazifurahia, ziko mbele yake katika roho Bwana ameshanionyesha. Nashangilia hizi baraka, nashangilia kupata mtoto, nashangilia kupata mume, nashangilia kupata mke, nashangilia kusimama katika wokovu, nashangilia maisha yangu ya kiroho, nashangilia mapito yangu. Furahia mapito yako. Shangilia na watu jifunze kwa baba yetu. Baba yetu Ibrahimu alishangilia. Hakunung'unika, hakulaumu. Hata alipopewa tena Isaka mtoto huyu akashangilia tena katika mwili akashangilia. Lakini baada ya hapo Mungu akampima tena. Akamwambia haya, mwanao huyo Isaka hebu mtoe awe dhabihu. Kumbe pale alimpima kama vile unapoweza kupimwa. Alimpima kwamba je, atakubali Ibrahimu? Lakini Ibrahimu alikuwa na imani. Amen. Alikuwa na imani, alimpenda Mungu na akamwamini kwamba anaweza yote. Amen. Aliamini anaweza yote. Akajua kabisa hata kama huyu, kwa sababu ameniambia kwamba Isaka kwamba atakuwa baba wa mataifa, lakini huyu anaweza akashuka hata kuzimu, kumbe hata nikimuua anaweza akamfufua. Kumbe anaweza akamfufua, akaja akawa baba wa mataifa. Uwezo huo Mungu anao. Kwa hiyo akaona shida, akaenda akasema naenda kumtoa sadaka. Akakataa. Na ndipo Bwana akamzuilia baada ya kuona imani yake, akasema hakika wewe ni baba wa imani, rafiki yangu. Amen. Rafiki wa Mungu. Sasa na wewe utaitwaje rafiki wa Mungu endapo kutwa nzima ni laumu? Amen. Unachukizwa na Bwana why? Kwa nini unachukizwa na Yesu wakati Yesu ni mzuri?
Amen.
Yesu anakupenda. Yesu anakujali. Yesu anakutunza. Yesu anakuheshimu. Hayo unayoyapita hakuna ambaye hajapitia.
Ya kukosa hata mimi nimeshawahi kupitia nikakosa kabisa. Amen. Nikwambia kama ni majaribu nishapitia, yani mazito mazito. Yaani mauli tu niwashuhudie kwamba kuna mwanangu Robert kati tuko form 4. Yupo hospitalini akalazwa. Baadaye akaniambia huyu ana homa ya ini. Unajua homa ya ini? Macho yaishabadilika yakawa ya njano. Mkojo wa njano. Yupo kitandani amelala, wanajua subiri baada ya siku mbili tatu afe. Lakini nilimtumaini Bwana, nikasema hakuna kufa hapa, hiyo homa ya ini shetani. Amen. Maana ilikuwa ni homa ya ini lakini kaingiziwa na HIV ndani. Kwamba inapitia kwenye homa ya ini lakini HIV. Nikasema hapa shetani hakuna, upati kitu. Hapa upati kitu. Upati kitu. Nikamwambia mwanangu, sasa nifanye nikamwambia wewe ufi. Wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Twende tukae hizo siku sasa turudi hospitali ukapime. Najua wewe ni mzima. Yesu, mbona macho yameshabadilika, mkojo mama wewe. Nikamwambia hakuna cha kubadilika hapa, yupo Yesu. Amen. Tukarudi baada ya mwezi tukarudi kule, madaktari wakabaki wanashangaa, wanatoa macho, yani wanataharuki. Yaani yule daktari alitamani atoe miwani atupe chini. Kukuta yani mwanangu yuko vizuri, hana tatizo. Sasa ukimwambia hata mtu ambaye anajua kama daktari au nesi homa ya ini au anajua homa ya ini sio ya kupona, macho yakiwa ya njano, mkojo wa njano, ina maana ini limefeli, wewe ni kufa. Umeona? Amen. Lakini ukisimama na Yesu, Yesu anapita anafanya. Amen. Unajua imani inatakiwa uanzishe wewe kuamini, alafu Bwana anakutia nguvu. Lakini wewe ukishasema tu mimi kweli hapa siwezi. Kweli hapa nitapita. Unanyong'onyea, ujitii nguvu. Shetani ndo anapata nafasi. Ndo anakuja kukugandamiza zaidi. Umeona? Na anakugandamiza zaidi. Lakini ukisimama katika imani, ukiendelea kumuinua Mungu katika jaribu lako, Bwana anakuona hakika huyu ana imani. Yeye anakuja na kutia nguvu. Ndio anakuja sana kunong'oneza, mwanangu, shetani ndio amepandikiza hii hali. Lakini mpaka wewe umeanza, ndio naye atakuja kunong'oneza kwamba mwanangu, shetani ndio amepandikiza hii homa ya ini, sio mimi, wala mimi sijaruhusu. Lakini baada ya wewe kukaa katika imani na shetani naye ukimwendekeza kumsikiliza, ndio unasema yani mimi, yani unatetemeka temeka, na yeye anakuja kukugandamiza kwamba kweli kabisa huwezi, yani imeshindikana, yani kabisa macho ya njano, mkojo wa yani wewe kwa kweli unakufa, yani kabisa, yani pale sasa ndio Roho Mtakatifu anamfuta kabisa, anasema mtoto, hebu nikae pembeni nione mwisho wake, nione mwisho wake ngupi. Tumtii Bwana. Amen. Tuwe unyenyekevu mbele za Bwana. Tutamuona Bwana wa majeshi akitenda makuu na ya kushangaza dunia. Tusio wanyonge wanyonge, tunafuta na shetani ovyo ovyo. Ya hivi karibuni tu niwashuhudie kitu kingine. Mwanangu alipanda juu ya ghorofa la 4 anataka kujirusha. Yaani shetani alitaka mazito mazito, maana anaona mimi. Yaani mwanangu alipanda juu ya ghorofa jamani, juu ghorofa ni juu ya 4. Kachanganyikiwa, anataka kujirusha toka saa 7. Juzi tu hapa, wala sio miezi mitatu haijapita vile. Tulikuwa muda unafika karibu wa seli pale nyumbani. Kuanzia saa 7 yuko wapi? Juu. Nikapigiwa simu na wao mashehe, sijui ya mtoto wako yuko huku, yuko juu, amepanda ghorofa la 4. Anataka kujirusha. Wewe ungefanyaje? Mimi nikasema okay, amepanda juu. Sawa, safi kabisa. Hizo ni mbwembwe za shetani. Amen. Amen. Siangaliagi mbwembwe. Njoo umuone, labda kikuona wewe utashuka. Yupo Yesu. Ninachomwamini Bwana wangu huko juu hawezi kujirusha, ya kwanza. Ya pili, kama Bwana ataamua ajirushe chini, atatuma malaika watamdaka. Na kama Bwana ataamua sasa leo nimefika ndio kufa, okay, na afe, kesho nitazika. Na sitosema Yesu hayupo. Na sitosema Yesu sio Bwana. Na sitozilalamikia mbingu kama siwezi. Siwezi. Siwezi kusema eti Mungu wangu hawezi, eti hayupo. Wacha ajirushe hata nitamzika kesho. Nikawaacha. Lakini njoo nikamwambia siji. Siji kuangalia mambo za shetani huko mimi. Na mambo kibao sisi tulikuwa tunajiandaa na ibada. Tunaandaa ibada ya Jumanne. Kwa hiyo niondoke hapa kuja kumwangalia shetani eti amempandisha mwanangu juu. Wacha ampandishe. Wacha apandishwe, wacha aruke afe. Afe. Ila nikasema Lakini Bwana ukiruhusu afe, kumbuka hajaokoka. Tukarudi nyuma. Kwamba utukumbuka hajaokoka. Kama umesema upendezi na vifo vya wenye dhambi. Sasa kama utakubali ajirushe, okay. Mimi nitasema tu wewe ni Bwana. Kama utakubali, labda ndio umemwandikia hayo, mimi siwezi nikaendelea kuuliza uliza sana, lakini kumbuka kwamba hajaokoka. Na wewe upendezwe na vifo vya wenye dhambi. Na wewe umesema eli mtu yule amchaye Bwana apendezoe mno na maagizo yake.
Amen.
Watoto wake watakuwa hodari.
Amen.
Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Amen.
Amen. Sasa huyu mimi nakutumaini wewe, nakucha wewe Bwana. Na huyu ni mwanangu. Umesema ni hodari duniani atatawala. Umesema ni kizazi chenye adili kitabarikiwa. Kwa hiyo inakuwaje Bwana? Umeona? Nikarudi kwa neno zuri ambalo baba yetu anatufundisha. Anasema mwenye haki aogope anaposikia habari mbaya. Aogopi. Moyo wake huu thabiti ukimtumaini Bwana. Umeona? Tena moyo wake huu imara umethibitika ukimtumaini Bwana, hata aone adui zake wamekufa, adui zake wameshindwa. Umeona hiyo? Nikakumbuka andiko la baba yangu, Bwana anatufundisha masomo mazuri. Amen. Mimi nikakumbuka nikalishika. Nikasema okay, yani mwenye haki yani siogopi habari mbaya, tena huyo si alipopiga tena. Huku mtu akamwambia wewe mwenye haki haogopi habari mbaya, tulia. Tulia, mwenye haki hata siku moja haogopi habari mbaya. Moyo wake umethibitika huyu imara kumtumaini Bwana. Amen. Tena umethibitika huyu imara mpaka aone adui zake wameshindwa. Akwambia kate simu. Na hapa. Kwa hiyo akaacha kunipigia simu na nikazima. Nikasema je, watoto wangu tufanye sasa ibada ya sasa. Tuendelee na ibada yetu ya Jumanne. Tukaendelea na ibada yetu. Nina amani. Umeona? Kuwa na amani unapokuwa kwenye jaribu.
Amen.
Usiruhusu nguvu zingine. Unapokuwa na mashaka na hofu na wasiwasi, ndipo unaporuhusu hata Bwana afungui milango.
Amen.
Afungui na hata fungua. Kwa sababu gani? Umeingiza mashaka. Yeye amesema mwenye kusita sita hana amani naye.
Amen.
Bwana ndo anaposema. Sasa mwenye kusita sita mimi sina amani naye. Kwa nini asite site? Kwa nini asite site? Ana hofu na mimi? Kwa nini? Lakini usipo sita sita hakika Bwana anatokea.
Amen.
Wanajua wenyewe walivyoendelea, akashuka sio ikawaje, wanajua wenyewe. Lakini kwa ufupi ndio hivyo. Kwamba wewe unakosa tu chumvi, mafuta tu ya kupaka. Yaani, hey, ukosa tu hela ya kusuka. Shida. Bwana hayupo. Hayupo Yesu, hayupo. Yaani kweli angekuwepo, mimi leo nisingeteseka. Maana wamesema kwamba yeye anaweza yote. Yeye ni baraka yetu. Yeye ni sasa inakuwaje tena mimi ameniacha? Amekwambia amekuacha. Mungu hamwachi mtu. Ila mtu ndiye anayemwacha Mungu kwa tamaa zake.
Amen.
Lakini yeye hakuachi. Hakuachi. Anakupenda sana. Amen. Maana amekugharimikia, hajakununua kwa fedha wala dhahabu. Hajakununua kwa vitu viharibikavyo. Umeona? Yesu amekununua kwa damu ya thamani iliyomwagika pale Kalvari. Kakununua. Yeye ana uchungu na wewe. Ana uchungu na maisha yako. Ana uchungu hata unapita katika mapito hapendi. Lakini sasa inabidi akupime. Sasa atakupimaje kama unampenda? Atakupimaje kama unampenda Yesu? Kama wewe jambo dogo tu huji ibadani Jumatano na kaa nyumbani, ukiulizwa nini unakapito kamepita. Huji kuabudu, huji kuwa mwaminifu kwa Bwana. Umekuja leo Jumapili. Na ndio kwa maana hapa chini anasemaje? Anasema basi wajumbe wa Yohana walipokwisha kuondoka, alianza kuwaambia makutano habari za Yohana, mlitoka kwenda nyikani kutafuta nini? Akawauliza, mlienda nyikani kule kumfuata Yohana kule, mlienda kufanya nini? Mlichoenda kutafuta kule ni nini? Kule maana yeye alikuwa porini, anaishi kwa porini. Anakula nzige kwa asali. Hivi nyinyi mlipoteza muda wenu. Mlienda kutafuta nini kule nyikani? Mlienda kufanya nini? Akawauliza, anasema unyasi ukitikiswa na upepo, maana kule kuna nyasi zinatikisika. Sasa ndio mlienda kuziangalia zile. Au mlienda kuangalia mavazi mororo? Sasa mbona mavazi mororo watumishi hayapo porini? Sasa mbona hayapo kule jamani? Mlienda kutafuta nini? Au mlienda kumwangalia nabii? Mlitoka tu kwenda kumwangalia yule nabii anayehubiri? Mlienda tu kumwangalia Yohana, tunasikia Yohana anahubiri, kuja tuende tukamwangalia Yohana. Na ndio leo pia Bwana anakuuliza wewe mwana Covenant kwamba Kanisani. Akina baba, mmekuja kufanya nini? Nikiuliza mmekuja kufanya nini? Kufanya nini? Kila mmoja amekuja na mambo yake. Ha. Jesus. He. Kila mmoja. Hey, hata kwa Yohana hivyo hivyo alivyoenda. Sio kwamba watu wanaenda kumsikiliza Yohana kwamba eti kwamba ametuma tumsikilize tufuate anayoyasema. Ndio maana akamwambia hivi mnaenda kufanya nini kule? Sasa na nyinyi wana Covenant, mmekuja kufanya nini kanisani? Covenant Love Fellowship, mmekuja kufanya nini? Mmekuja kufanya nini? Kufanya nini? Baba anaweza akasimama hapa akaliona kanisa watu wamekaa wanamsikiliza. Lakini watolee mfano wa panzi. Panzi kwanza kakaa hivi kwenye panzi kwenye mti. Wakifa panzi haonyeshi, yani anaanza kakaa hivi lakini unaweza kufikiri mzima. Anatoa macho kabisa hivi. Unaweza kusema panzi mzima hivi. Lakini ukienda kumshika hivi unashangaa manyoya yanapukutika. Kumbe ishakauka siku nyingi. Ishakufa siku nyingi. Kuna watu wanafanana na panzi. Wapo ndani panzi, panzi aliyekufa ambaye baba akisimama hapa akiangalia hivi anasema nina watu. Hey, nina vijana hapa shupavu. Yaani na mabinti moto. Hapa. Hey, nina wamama. Hey, hapa nina akina baba. Hey, kweli kabisa hapa. Lakini kumbe hawapo.
Amen.
Hawapo. Hawapo. Hawapo, hawapo, hawapo. Wapo, yaani wamekuja kwa maslahi yao. Inasikitisha sana. Yaani unaweza kuona hapa tuko watu sijui wangapi, sijui 30 tunafika sijui wangapi, lakini Yesu akiangalia kumbe anakuta wawili tu ndio watu waliokaa hapa. Unaona? Wawili au mmoja. Akawa bishop peke yake. Wengine wote kung'aa tu macho. Tusiwe hivyo. Amen. Tusiwe hivyo, tusifanane na yule panzi aliyekufa pale hapo watu wanajua mzima ametoa tu macho. Hakuna kumgusa hivi maisha kufa siku nyingi. Amen. Siku nyingi. Baba yako anakuona upo, mtumishi mzuri, lakini kumbe Bwana akikuangalia hakutaki hata kukuona. Anasikitika kila siku akikuangalia. Hivi ameandikia kwa vile kufanya nini huyu? Amekuja kuona mavazi waliovaa watu. Je, amekuja kuona praise wanavyoimba. Amekuja kuona watu waliosuka nywele. Amekuja kweli kufanya nini? Lakini Bwana anasema waniabudu halisi wataniabudu katika roho na kweli. Amen. Waniabudu halisi wataniabudu katika roho na kweli. Hawataingia tu kushangaa shangaa. Kuja tu kupoteza muda, maana siku ya leo wanaabudu Jumapili sasa. Jumapili niwaambie, Jumapili watu hawaendi makazini. Kwa kupotezea muda sasa makanisani. Unajua leo sina kazi, ofisini siendi. Kwa hiyo sasa nitaenda tu kanisani nikapoteze muda. Kanisani kwa kupotezea muda. Pole. Sasa unajua leo wewe tu niende. Niende tu, maniende tu. Kwa sababu zake binafsi. Anajua hapa nikishaenda kutapatikana hiki kwa faida. Yaani sio kama unakuja hapa kwa faida, yale majibu yako huwezi kuyapata. Kwa sababu unakuja kwa faida zako mwenyewe. Bwana huwezi ukamuona, hawezi akakutokea. Amen. Maana umetoka huko na ya kwako. Niende tu nikaangalie wale wanaabudu vipi. Baada ya hapo nitume message kwamba leo kulikuwa na hili na hili na hili uzushi. Umeona? Yaani umekuja hapa kuangalia watu wanaabudu vipi, wanaendaje, alafu baadaye unasimulia watu kwamba leo kanisani, leo Covenant kulikuwa hivi, baba alisema hivi, fulani alifanya hivi. Wewe. Ndio maana Bwana anakuuliza umekuja kufanya nini? Bora ungekaa huko huko basi kama ndio hivyo. Na ndio maana nakwambiaje, Bwana anaweza kaangalia mtumishi wa Bwana Bishop, anaweza akaangalia hapa kaona hapa nina watu. Lakini bwana mtu mmoja tu au wawili. Sasa isiwe hivyo.
Amen.
Amen. Tumtii baba yetu maagizo anayotuagiza. Tumtii na kunyenyekea maana ni baba yetu. Amen. Yule mtu aliyeabudu kuabudu katika roho atamtii baba. Atajua Hebu nimtii hata kama anachoongea ni cha upuuzi, hata kama Jumatano hii ni ya upuuzi kwenda kuabudu, hata kama Ijumaa hii kwenda kule ni upuuzi. Hebu fanya huo upuuzi alafu uone faida yake mbele, kama ni ya upuuzi au ni ya faida.
Amen. Amen.
Umeelewa? Njoo siku ya Jumatano uabudu. Hebu acha sababu. Ndio maana unapita katika mapito, Bwana anashindwa kukutetea kwa sababu hujawa mtii. Anasema utii ni bora kuliko mafuta ya beberu.
Mm.
Utii ni bora kuliko sadaka.
Mm.
Akamtuma Sauli, nenda kateketeze. Kateketeze ule mji. Yeye akateketeza tu vile vidhaifu vidhaifu, vile vinono vinono alivyovitaka yeye akaviweka. Akutii. Akamwambia Sauli. Akasema, akakuwa kwa nini hujaua hao umewaacha? Mbona sikia kelele kelele? Kuna nini huko? Eti nimeviacha vile kwa ajili nje nikutolee sadaka. Nilikuomba hiyo sadaka. Nilikwambia unitolee sadaka. Nilikwambia mimi utoe sadaka, nilikwambia kwamba uteketeze mji mzima.
Mm.
Nilikuwa tu nyumbani na kazi. Ndio kazi alizokupa Bwana zile siku ya Jumatano.
Mm.
Ndizo alizokupa siku ya Jumatano kuja kuabudu hapo, unashindwa unakaa nyumbani. Unashindwa kumtii Bwana.
Mm.
Unashindwa kunyenyekea, kumsikiliza mtumishi wake, maana yeye ndiye anayeshusha maono ndani yake, analeta kwetu. Kwa nini wewe unashindwa kumtii? Hata kutokana na utii wako ndio shetani atakuchapa kweli. Chapa fimbo upata kutandika kweli kweli. Tena mimi nasema kwa usipokuja Jumatano wewe uchape kweli kweli shetani. Uchape wajifunze nini adabu.
Amen.
Wakishaipata huko watarudi kuja kusema Mungu ndio utanyenyekea sasa, Mungu nisaidie.
Amen.
Sasa Mungu nisaidie uje Jumatano kuabudu.
Mm.
Umeona? Haiwezekani wewe ukakaa wiki nzima hujaabudu kuja tu Jumapili.
Mm.
Utamshinda shetani saa ngapi?
Mm.
Kama huyo mtu yani unakaa nyumbani, miili yetu hii tu jamani, tunakula asubuhi, mchana na jioni ndio tunapata nguvu. Tusipokula hatupati nguvu, tunakuwa tu wanyonge wanyonge. Na roho ndivyo zilivyo.
Amen.
Umeona? Ukila tu saa hizi Jumapili, Jumatatu kesho kwenye mafundisho hauji.
Mm.
Jumanne, Jumatano kwenye seli amuonekani, amji, amuendi. T 0 F.
Mm.
Ai, Jumatano kwenye ibada hatuonekani.
Mm.
Hatupo, tuko kwenye shughuli zetu. Alhamisi tena tukisema wamama hatuji. Ijumaa tena watu hawataki, sijui hawapendi, mimi sielewage. Yaani huwa anashinda kuelewa. Ampendi uchambuzi. Ijumaa ampendi uchambuzi wa neno la Mungu. Maana mimi uchambuzi naupenda. Kwa sababu baba usengine akifundisha mimi nakuwa sijaelewa elewa.
Mm.
Lakini siku ya Ijumaa naelewa, mtu akisimama huyo akisema jamani chambuzi mimi nilielewa hivi, mwingine mimi nilielewa hivi. Yaani nakuta na kabisa yani napata vitu siku ya Ijumaa kuliko ile siku ya Jumapili.
Mm.
Napenda kweli mimi uchambuzi.
Mm.
Lakini watu hamtaki sijui uchambuzi, mnaona kitu kibaya. Ndio nasemaje, mkiona ni cha upuuzi baba amekisema, hebu tujaribu kutii, tuone huo upuuzi, tuufuate. Maana kama ni upuuzi, ni ubaya, tutaharibika sisi. Baba wa mbinguni atamdai yeye. Hivi kwa nini uliwaelekeza vibaya?
Mm.
Umeona? Kwa hiyo mtii huu upuuzi, alafu mbeleni mtaona faida ya huu upuuzi au kuna faida.
Amen.
Hebu mtii. Tiini. Mkiona siku ya Ijumaa ni upuuzi, hebu tiini hivyo hivyo kiupuuzi upuuzi.
Mm.
Hivyo hivyo kiujinsi, mimi naenda tu sababu walisemaga, hivyo niende, ngoja niende. Wewe huku umenuna, njoo hivyo hivyo kunune. Umeona? Ukija hapo unakutana na Bwana, unakuta uwepo wa Mungu. Hey, Jumatatu hii Ijumaa nakuja tena. Unafika siku ya Ijumaa, unakuta chambuzi, ile eneo la leo hujalielewa, Ijumaa tunalichambua, watu wanaelewa. Mimi hapo naweza nikafoka. Mimi hapo naweza nikasema labda tofauti tofauti lakini kila mmoja amepokea kivyake. Ijumaa unashangaa tu unachambua hapo, nilielewa hiki, nilielewa hiki, ukatoka na kitu. Ukasema kumbe mambo ni mazuri. Hawezi baba yetu akatuongoza vibaya.
Amen.
Amen. Hawezi akatuongoza vibaya. Hebu tumtii yale anayoyasema. Kutii ni bora kuliko sadaka zako unazozitoa, tena bora uziache. Tii kwanza.
Mm.
Acha kwanza kutoa, hebu tii kwanza.
Amen.
Maana kutii ni bora kuliko sadaka. Sasa mimi napeleka tu sadaka, siendi. Kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu kama alivyoambiwa Sauli. Maana hizi beberu mimi nimeona zimenona, nataka nikutolee sadaka. Nilikutuma utoe sadaka hizo beberu.
Mm.
Huko mnakokuwa sasa mnakuwa mnatumwa na Bwana au mnakuwaje?
Mm.
Maana wote tupo tu hapa around. Lakini Mungu wetu ni mwema, ni mwaminifu mno Mungu.
Mm.
Au yani huwezi ukafanya jambo la Mungu afu akakuacha.
Mm.
Hatua zako kutoka nyumbani, mwanaume wa wanaume Yesu wa Nazareth anazihesabu.
Anahesabu mpaka unaingia hapa, anaangalia utii wako. Si dhalimu hata aseme uongo kwamba itasikubariki, kwamba umetoka ibadani basi ufike kule uanze kuhangaika. Si dhalimu. Eh? Ukae hapa chini unasikiliza. Malaika wake anawashusha kwa heshima, kwa kukupenda, kukuendelea kukulinda, kukuhudumia. Akuache hivi hivi. Kesho tena anaangalia uvumilivu wako. Je, umeingia amani mwa Bwana? Anaangalia uvumilivu wako, anaangalia utii wako, ndipo atakaposhusha vile unavyovitaka. Amen. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu, ndipo mema atakapokujilia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujilia. Hii yote inafanyika sababu watu hatumjui Mungu. Eh? Lakini Ayubu anasema mjue sana Mungu. Alikaa akatafakari mapito aliyoyapitia Ayubu, mateso aliyoyapata. Hakuwahi kutukana, hakuwahi kulaumu, hakuwahi kunungunika, alisema wewe ni Bwana. Mapito aliyoyapitia yeye angepata kizazi cha leo si ingekuwaje? Ungetukanwa Yesu mpaka basi. Eh? Lakini yeye akasema ja, mjue sana, akatafakari akasema mjue sana Mungu. Ndipo mimi ndipo ili uwe na amani. Ukishamjua Mungu lazima utakuwa na amani. Eh? Ukishakuwa na amani, ile mema sasa inakujilia. Sababu ukimjua Mungu hata ukipita pito la jinsi gani, kwa sababu unamjua Mungu, utaendelea kumtii. Kwa sababu mimi huyu Mungu namjua. Hizi ni mbwembwe tu shetani hizi, aende zake huko. Hata lije gumu namna gani. Eh? Kwamba hili namjua Mungu wangu ataliyeyusha. Yeye ni Mungu aweze kuyeyusha jiwe gumu hata likawa tope. Eh? Jiwe gumu naliona wewe gumu, ana uwezo wa kuliyeyusha likawa tope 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 tope.
Amen.
Eh? Anapitisha mifereji ya maji katika nyika. Eh? Hata mbwa wanapata kunywa maji na kumshukuru kwamba umenipitishia maji. Atashindwa kukutunza wewe? Ni tamaa zetu zinatuponza, afu shetani anatugandamiza. Kuto kutii kwetu. Shetani anakuja anatugandamiza kwenye yale ambayo hatutii. Kwa sababu Bwana ukiwa na imani, ukimkimbilia Bwana hata katika mazito, yeye anakutia nguvu. Anasema apendezwi na anayesita sita. Na shetani naye akiona unanyong'onyea anakuja kuonyesha kabisa. Anakulaza kabisa kitandani vipi nini? Yaani sina mboga. Yaani sina mboga. Umenyong'onyea kitandani umelala nini sina mboga. Na mfuko kupikia sina. Na shati sina. Yaani unawaza muda wote matatizo, yani sina sina sina. Mbele yako unaona sina sina. Hujamruhusu Bwana. Umeona? Hujamruhusu Kristo. Hujamruhusu mwanaume wa wanaume akutawale. Umekaa unajitawala. Unatawala akili zako, unatawala mawazo yako, unatawala njia zako. Eh? Unaheshimu njia zako mwenyewe kuliko za Bwana. Sasa mmekuja hapa kufanya nini? Nini mlichokuja kufanya hapa? Maana hapa tunakuja ni kama kozi, tunakuja kujifunza. Ili tukitoka hapa tunaenda kwenye mapambano. Kwa pale baba alitufundisha hivi, mtumishi wa Mungu fulani alisimama alitufundisha hivi. Unatendea kazi yale unayofundishwa. Tusio wasikiaji tu wa neno, lakini sio watendaji.
Amen.
Umeona? Tukiwa watendaji ndipo Mungu anapotupenda na ndipo anapotuuliza tumekuja kufanya nini sasa kama sio hatufuati neno, kama hatufuati neno na sio watendaji. Hivi tunakuja kufanya nini sasa hapa kanisani kama sio watendaji wa neno? Neno tunalitupa, tunasikiliza, linaingilia hapo linatokea. Jumanne tena, Jumatano hakuna mtu. Tunafundishwa, inaingia huko. Yaani mtu mpaka apigiwe simu, fulani kanisani. Hivi una Yesu kweli wewe? Kweli? Fulani kanisani leo ibada Jumatano uje. Ha? Uzima umo ndani wewe? Uzima upo kweli wa Roho Mtakatifu? Maana yeye ndo anayepiga kengele kwenye mioyo yetu kwamba mwanangu leo kesho Jumatano kanisani kuna ibada. Twende Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuhimiza kwamba Bwana leo leo na siku ya uchambuzi Ijumaa twende. Leo Jumatatu kuna kujifunza uongofu. Yaani Roho Mtakatifu anafanya hivyo vitu, lakini kazi katibu bwana wewe. Mnampa kazi mtoto wa watu. Hivi Roho Mtakatifu hana kazi? Mmemweka pembeni Roho Mtakatifu. Lakini anawahudumia. Yaani mnaona katibu, jamani fulani mama fulani hujaonekana. Kweli mama fulani hujaonekana tukupigie simu? Kweli? Fulani hujaonekana kwenye, yaani kweli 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 tufanye hivyo kweli jamani. Lakini mimi naamini tukimtii Kristo, tukiruhusu nguvu ya Mungu ndani ya maisha yetu, yaani muda wote tunatafakari Bwana katika shida, katika Upo tu kwenye biashara yako, upo tu nyumbani kwako, upo tu umelala, unawaza shida, tabu, matatizo, eti sina hela, eti sababu sina hela siendi kanisani, eti mpaka nipate hela ndio nitaenda kanisani. Eh? Ni kweli kwamba tukipata pesa ndio tunakuja kanisani, mpaka tupate uponyaji ndio tuje kuabudu. Yaani tunakuja hapa tunakuja kupoteza muda kwamba leo ni Jumapili, hatuna la kufanya, basi ndio tukapoteze muda kanisani. Tumekuja hapa kupoteza muda. Kanisa la Bwana. Tumekuja hapa kupoteza muda. Kama kuja kupoteza muda, hebu tumtii Bwana kupitia mtumishi wake anayotufundisha. Hebu tutii sheria za Bwana zinazosema. Amen. Tujue kwamba yeye ni Mungu.
Amen.
Mungu anayetuona, Mungu atazamaye, Mungu anayesikia ni Mungu anayejibu. Yaani hakuna lililofichika katikati yetu hapa. Na ndio maana Bwana anasema mmekuja kufanya nini? Hakuna lililofichika. Anajua kila mmoja staili aliyoingilia. Anajua kutoka kwetu na kuingia kwetu. Anajua jinsi tunavyomwabudu. Anajua jinsi tunavyomtukuza. Yaani hakuna kilichofichika. Utatuficha tu sisi wanadamu, tunafichana sisi wanadamu. Lakini Mungu hawezi kumficha, anajua tu huyu ameingia hapa ni maslahi yake. Ni shida zake zimemleta humu ndani. Yaani hapa anaabudu sababu ya maslahi ya fulani fulani. Yaani amekuja tu hapa, amevutwa tu labda na mke wake na mume wake na kaka yake na dada yake, kavutwa tu kwa vile anakaa kwa mchungaji au anakaa wapi. Yaani kavutwa. Lakini hajaja katika Roho Mtakatifu. Eh? Hebu tumwabudu Mungu wetu katika roho.
Amen.
Hebu tumheshimu Mungu hata katika mapito tunayoyapitia. Tumtukuze Mungu katika majaribu yetu. Amen. Tusiwe wanung'unikaji wala walalamikaji. Yaani unalia kwa kila mtu. Mimi nina hii, mimi nina hii, mimi nina hii, mimi nina hii. Kweli. Hebu tumlilie Mungu. Na Mungu atatusikiliza endapo tutakuwa watii. Hatuwezi tukasema kwamba yani kwamba hatumtii, tunasema kwamba sijui tunamtii Mungu, hatunamtii Mungu kupitia wapi sasa? Tunamtii Mungu kupitia maagizo ya baba yetu anayotuagiza na viongozi wote wanaotuagiza. Hapo ndipo tunapomtii Mungu. Tusiwe na dharau. Sasa dharau zitakuponza. Tutakaa tuko tunajilishaisha upepo tuko. Huko tunajilisha upepo, hakuna tunachofanya cha faida. Kwa sababu hatujawa watii, utii F. Hebu tubadilike kanisa.
Amen.
Tubadilike kanisa la Bwana.
Amina.
Tubadilike kanisa la Bwana.
Amen.
Tubadilike kanisa la Bwana.
Amen.
Tubadilike kanisa la Bwana. Tena kwenye kambi la kina mama. Wamama hakuna. Mpaka nikasemaje? Nikasema mimi kuna yani kati naingia Covenant kuna akina mama ambao niliwakuta. Amen. Niliwakuta mpaka yani mpaka huku ndani naumia, huwa naumia. Huwa mimi naumia kwa sababu niliwakuta. Kwa hiyo nategemeaga wao ndio wakupokea mama wenzao walioingia kanisani.
Mm.
Umeona? Kwa sababu sisi tu ndio wageni tumekuja. Umeona? Wale ambao tumewakuta wako nyuma. Nyuma nyuma. Sasa wewe naumiaga kitu. Tena kama wengine wako hapo wanakuja kubipu bipu. Tena mkawaambia kabisa. Na tena mimi mwenyewe natamani niwaone afu niwaongee nao. Yaani hata juzi nilimwambia Irene, mimi hao mama hata mdogo wangu niliwahi kumwambia kama natamani wakusanye hao mama ambao tuliwakuta ndani ya Covenant. Mbona sasa wanaonekana? Yaani wako mbali mbali sana. Wako nyuma nyuma. Kama sio watumishi wa Mungu, kama sio tuliowakuta, maana tulitegemea wao sisi ndio kutuvuta.
Mm.
Umeona? Limbuko likiwa takatifu, hatimaye donge zima.
Amen.
Eh? Sasa inakuwaje walikuwa tu nyuma nyuma, nyuma nyuma, nyuma, na wote tuanze kuwafuatilia.
Mm.
Eh? Eh? Eti jamani kweli. Badala ya sisi wao ndio ilikuwa kwamba tumsaidie baba. Baba tumeanza naye kazi, baba tumefika naye hapa, baba tulikutana naye hapa, hata tunapokea leo hapa, baba tulikuwa naye hapa. Hebu tuwe tumsupport baba yetu. Maana sisi ndio limbuko. Hebu tumsupport baba. Hawaonekani na wenyewe. Jumatano wanakuja kwa kubipu. Ala Jumaa wanakuja kwa kubipu. Sasa mimi kitu sio siri inaniumaga sana. Sasa sijui mimi inaniumaga sana.
Mm.
Nasemaga wakati wengine nawaambia je, vipi mbona? Ah, mimi mgonjwa lakini hapana mfanye. Wale ambao niliwakuta mimi ndio nawajua, wengine hapa hawajui. Niliowakuta wale, niliowakuta kanisani. Natamani wawe mstari wa mbele katika kumtumikia Mungu. Natamani kwamba wamtie moyo baba.
Mm.
Kwa sababu anza katukana baba kwa sababu yao.
Mm.
Unajua hao, jinsi alivyowalealea. Ni kama vile tunapotukana wazazi. Unajua mzazi unapokuwa nyumbani, unapolea mtoto akifanya vibaya, anasema yeye ndio mama yake. Hata anavyomfanyaga hivyo na baba yake, yani ndio ajui kabisa kwa malezi.
Na watumishi wa kiroho nao wanatukanwa hivyo hivyo.
Mm.
Wanatukanwa kwamba yani hao ndio walivyolelewa hivyo hivyo.
Mm.
Amewalea hivyo hivyo. Hebu tuwe mstari wa mbele.
Mm.
Amen. Mimi natamani tuwe nyinyi muwe mstari wa mbele. Muwe mstari wa mbele, yani kwa hata wale ambao hawapo jamani, kuwa mstari wa mbele.
Amen.
Wamama wanapokuja hapa nyinyi ndio muwe kuwapokea, nyinyi ndio mstari wa mbele ibada nini? Mnachangamka, mnachangamka, msio tu mbalimbali, utafikiri yani nyinyi hampo.
Mm.
Eh? Utafikiri yani nyinyi hebu msaidieni baba kazi.
Mm.
Eh? Tukae na wageni na nyinyi tena mtuwakuta tena tukae tunasumbuka.
Mm.
Wakati nyinyi ndio wokovu tunaukulia, kwa tunategemea nyinyi mmeshaukulia, ukulia, ukulia, ukulia. Na hao wanaokuja nao waukulie, waukulie, waukulie.
Mm.
Sio kama tunauzoea.
Amen.
Wokovu sio kuzoea. Mungu huwezi kumzoea hata siku moja.
Mm.
Eh? Mungu azoeleki.
Amen.
Huwezi kumzoea. Kwa tunaukulia. Tunapokulia tunafanya wenzetu wanaoingia hapo tuwapokee. Eh? Sasa mnawapokeaje jamani mnakuwa hampo? Hii kitu inaniumaga mimi, inaniumaga, inaniuma mpaka juzi yani nikasema yani sijui hawa mama mimi siwaelewi, yani mimi sielewi. Yani wanamfanya hata baba anatukana tu. Eh? Wapo nyuma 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 nyuma.
Mm.
Nyuma nyuma, yani kama vile na wakija na wao wanaabudu hiyo Jumatano, hata kama amekuja amebipu bipu, ibada haijaisha ametoka. Kama mgeni. Sasa mgeni wakati tulitoka wote kule, tumetoka na baba kule, tukaenda tukaenda tukafika mpaka hapa, ana tu wageni.
Mm.
Naomba mimi niliowakuta, naomba sana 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 kwa jina la Yesu, niliowakuta na ambao hawapo tena mkawaeleze kabisa, hebu tuwe mstari wa mbele tumsaidie baba. Haiwezekani wale ambao sisi wametukuta ndio wawe mbele.
Mm.
Eh? Inatakiwa sisi tuwe mbele tuwafundishe wao jinsi yale baba aliyotufundisha.
Amen. Mm.
Eh? Tunataka sisi tupate mafundisho kutoka kwenu. Eh? Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanasema ah, naye aliwalea hivyo hivyo eh. Mnafanya mtumishi wa Mungu anabaki anatukana. Malimbuko yake tunataka kuyaona hapa.
Amen.
Eh? Tunataka kuyaona hapa malimbuko yake, nyinyi mnayajua, inakuja kwa kubipubipu tu. Eh, kwa nini? Mimi niliowakuta nataka nione nawaona kanisani. Nyinyi mnakuja mimi ni akina mama Alhamisi tuwaone.
Mm.
Eh, tufundishane. Eh?
Mm.
Juma ngapi? Ijumaa tuwaone. Eh? Jumatano tuwaone. Eh?
Amen.
Tumsaidie baba nani? Kazi. Sababu mmeanza naye. Hata kama mkwanza yake sisi tuliwakuta, na kama tunawakuta tunawahitaji, sio kama tunawachukia, tunawapenda, tupate na sisi matunda mliofundishwa na baba yetu.
Amen.
Umeona?
Mm.
Sababu kama mimi naumia, sijui baba. Kama mimi tu, wala mimi siwajui wala hainihusu. Lakini sababu ndani naumia. Sasa hivi mama fulani yule nilimkutaka hapa yuko wapi? Mama fulani nilipoingia Covenant alikuwa hapa yuko wapi? Mama fulani hivi wakoje hawa? Mbona wamwacha tu baba mpweke utafikiri hakuwa na watu? Eh? Limbuko likiwa takatifu, hatimaye donge zima linakuwa takatifu.
Amen.
Amen.
Mm.
Limbuko likiwa safi, hatimaye kanisa inakuwa safi.
Mm.
Umeona? Maana hizi roho zinaambukiza. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mm.
Nafikiri mpaka hapa umemuelewa Bwana alivyoongea. Amen. Tubadilike. Yaani Bwana hawezi akashusha malaika hapa kuja kuongea. Hala hawezi akashuka Yesu na mkanzu akaanza kuongea hapa.
Mm.
Anasema msipowatii, anasema kwamba msipotii manabii hawa ndio waleta basi. Maana Ibrahimu akamwambia basi tuma watu waende duniani, waende wakawaeleze habari hizi, labda watatii. Akasema huko huko kuna manabii na mitume huko, wasipowatii wale hata malaika kutoka juu hawatatii. Wana Covenant, tuwe watii. Tuwe watii.
Amen.
Tuwe watii ndio tutaporithi zile baraka.
Mm.
Hebu tutii maneno ya baba yetu.
Mm.
Eh? Tutii. Hebu namba moja mweke Yesu. Mweke Bwana wa majeshi. Mweke Bwana wa vita. Mweke huyu mwanaume wa wanaume. Mweke huyu Simba wa Yuda, mwamba wa uzima, Mungu asiyeshindwa na ulilonalo. Yeye ni mshindi, hajawahi kushindwa, hawezi akashindwa.
Mm.
Eh?
Mm.
Tufanye kazi ya Bwana katika utii na unyenyekevu wote.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Yaani hapa hata kabla wa kuelewa ameelewa tu.
Hata nikisema niendelee, niendelee. Kama wa mtu ambao hakutokuelewa ni kuelewa. Kuelewa ameshaelewa. Jumatano utamuona ibadani anakuja. Ijumaa atakuja. Nasema watu hao wamesikia neno. Lakini unaweza ukawa umemhubiria tu mtu mmoja au wawili, ukapiga kelele kwa mpaka mashaka kakuuma. Ukashangaa kama umemhubiria tu watu wawili au mmoja. Lakini huyo mbele za Mungu anatosha sana. Yaani mbele ya Mungu Bwana, yani katika wingi, katika uchache yeye yupo. Katika huyo atakayekuja ni vyema kabisa. Atajivunia ile siku kwamba huyu ndiye niliyemchagua. Wala yeye angalii kwamba eti wingi, kwamba yeye ndio anatetemeka. Kwa hiyo Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Tujiangalie tunapoingia imani na Bwana. Tunaingia kwa staili gani? Je, tumekuja tu kumridhisha baba kwamba atuone tumeingia? Kwamba aone tumeingia kanisani kwa sababu baba aliniambia nije, nisipokuja ataniuliza. Nisipokuja baba atapiga simu kuniuliza kwamba bwana ikoaje mbona huja kanisani? Eti umekuja hapa ili baba asikuulize? Hebu njoo useme kwamba Yesu ataniuliza kwamba yeye nisipoenda imani mwa Bwana, hakika Bwana atanifuatilia, Bwana wa majeshi. Atanichapa fimbo, Bwana wa uzima. Atasema kwa nini hujaenda imani mwangu? Kwa nini hutaki kunitumikia? Kwa hiyo tumtii sana Bwana. Maana sasa unaweza kupata kibali kwa Bwana, lakini kwa baba, lakini Mungu akawa ameshakukataa, kuna faida gani Bwana? Kuna faida gani? Lakini ukipata kibali kwa baba na mbingu zikikuamini, vyema zaidi. Baba kuamini na mbingu zikuamini. Sio kuamini baba peke yake. Alafu mbingu zimekukataa, kuna faida gani? Bora zikukubali mbingu, mwanadamu akukataa. Upo? Yaani bora kabisa kabisa wanadamu wakakukataa. Wakakuona ufai. Ufai kabisa kwa kuchukia. Lakini Mungu wa mbinguni, mbingu zikikuangalia, zinakushangilia. Zinapiga makofi. Zinasema nimemuona mtumishi wangu. Nimemuona ambaye moyo wangu umependezwa naye. Nimemuona mtumishi wangu Geoffrey Chikoje ambaye moyo wangu unapendezwa naye. Umeona? Lakini dunia inakukataa. Au nimemuona mtumishi wangu fulani. Nimemuona. Lakini wakati huo wanadamu wamekukataa. Lakini mbingu zinakukubali, zinasema yes. Nini mwanadamu? Kwa tusitake sana kujulikana kwa wanadamu. Unajua mtu mwingine anapenda kujulikana kwa mwanadamu. Eti mwanadamu amjue sana kuliko Mungu. Yaani yeye anataka kujionyesha mbele ya mwanadamu, mbele ya mwanadamu kwamba sasa ndio nimekuja imani mwa Bwana, kwamba sasa ndio nimetoa, kwamba sasa ndio naomba, kwamba sasa naimba. Yaani mwanadamu anione, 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 anione wanadamu anione. Mwanadamu hana hata mbingu ya kukupeleka. Hana. Baba atakupeleka mbingu ya Morogoro mwanadamu. Kuna mbingu Morogoro baba, nasikia kuna mbingu Morogoro, kuna kijiji kinaitwa Mbingu. Kuna kijiji kinaitwa Mbingu. Labda ndio wewe sasa, ndio huyo mwanadamu atakupeleka Morogoro mbingu yake. Kijiji kile. Lakini Yesu wa Nazareti, kule wataenda waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo. Wale watii na unyenyekevu ndio watakaoenda kule. Na wale walioamua kujulikana sana na Mungu kuliko wanadamu. Umeona? Wewe unataka kujulikana sana na Mungu kuliko mwanadamu. Hata kama mwanadamu akikujua zaidi sana Mungu. Umeona? Jesus. Hakika Bwana atutetee. Na hivi hivi tusiseme tu Bwana nitetee. Anza kwanza mwenyewe kujitetea, kusema kwamba Mungu, natoka katika hii hali. Nataka niingie katika hii hali. Amen. Na wewe mwenyewe utake sana kumjua huyu Mungu. Umjue huyu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.